Karibu tena mtazamaji, ikiwa sasa ni saa 6:35, tumeingia kwenye awamu ya mwisho ya mjadala wetu ambapo tutakuwa sasa tunazungumzia na kuingia ndani kuhusiana sasa na utaalamu wa kiafya. Huyu msichana mchanga anapopachikwa mimba katika harakati za kubeba mimba, ikizingatiwa bado umri wake ni mdogo, viungo vyake ni vidogo, na pia katika harakati ya kujifungua yuko kwenye hali ya hatari ama yukoje? Atajifungua kwa njia ya kawaida ama atajifungua kwa njia ya upasuaji? Daktari yuko hapa na sasa atuelimishe, tuko darasani daktari. Ehe. Ni ako kwenye hatari huyu msichana wakati anaposhika mimba, ikizingatiwa kwamba wengine bado mwili hata haukui na ana mimba. Wakati wa kujifungua hali ikoje? Atajifungua kwa hali ya kawaida ama idadi kubwa wanapasuliwa, wanafanyia upasuaji?
Asante sana. Nitaanza na msemo unaosema ukipanda mchongoma kushuka ni ngoma. Manake huyu msichana ameshika mimba. Sasa shida ni kubeba mimba na sana sana kuzaa. Ukifika miaka 18, kutoka ukiwa mdogo mpaka miaka 18, hii mfupa ya hapa chini inaitwa pelvis inaendelea kukua. So ni kumaanisha mtoto wa miaka 12, 3, 4, 5 anakuanga na sehemu ya pelvis iko chini, iko ndogo sana. Na iwapo akienda into labor unapata ako na normal labor, lakini kichwa ya mtoto iwezi ikashuka kupitia the normal birth. So hawa ni wasichana ambao wakati wa kujifungua inatakikana wakuwe mahali ambapo wanaweza pata upasuaji ambayo inaitwa cesarean section. Hao ni wasichana ambao wanaweza kaa in labor for several days, wanapata infection ambayo kwa kimombo inaitwa sepsis. Wengine wanakuja na fistula ambapo kuna communication kati ya bladder na sehemu ya siri. So wanakuja wakivuja either mkojo ama wakivuja sehemu ya nyuma. Ni watu ambao pia unaweza pata wanaathirika sana kimawazo juu ni mtoto mdogo, na hapa tuko na watoto, so unajua ile mawazo ya mtoto mdogo vile anafikiria akiwa katika hiyo hali ya kujifungua, ajue ako wapi, wazazi pengine wamemtupanisha, ako in strange place, SHA imesema hana kitambulisho, kwa hivyo ajipange. So inakuanga serious problem. But more importantly, hawa wasichana pia wanakuanga na malnutrition juu mwili yao inatumia zile nutrients wanakula kukua, alafu sasa wamepata demand ingine. So majority ya hawa wasichana wanakuanga na low levels of blood, wanakuanga na anemia. Ukiangalia pia wale wasichana ambao wanaathirika na magonjwa ya complications kama blood pressure kuenda juu, last time tulisema inaitwa preeclampsia. Wasichana wadogo hupata hiyo. Wasichana pia au juu ya lishe isipokuwa vizuri wanaweza pata ugonjwa wa gestational diabetes na madhara mengine kadhaa. Kwa hayo maelezo nimepeana, wakati wa kujifungua, iwapo huyu msichana amebeba mtoto na mtoto ni mkubwa kiasi, akijifungua unapata anapasuka sana huko chini, anapata tears, lacerations, sometimes uterus pia inaweza pasuka, na ndio unapata wanapata a lot of bleeding, postpartum hemorrhage, PPH.
PPH.
So katika ile idadi ukiangalia utafiti wa National Demographic Health Survey na hata zingine zinakuanga commissioned kwa counties, unapata quite a number of hawa mama ambao huaga dunia katika hii shughuli ya kukuwa na mimba na uzazi, sana sana wanakuanga hao wachanga, hao watoto wachanga, because hawana uwezo wa kujua shida ikitokea, hawana namna kifedha ama transport ya kukuja hospitali mapema, wanategemea mzazi ama boyfriend ambaye pengine ametoroka ama auntie, sometimes wasamaria wema ama vituo vya NGOs kama ya akina mwenzangu hapa. So unapata wanategemea kusaidia, na wasiposaidiwa wanakuja kama wamechelewa. So Wakikuja kama wamechelewa, hawatapeana ile historia venye inatakana juu there is a lot of stigma pia kuhusu hizi mimba za watoto wachanga. Pengine ni mzazi amehusika ama mjomba ama neighbor ama watchman, kwa hiyo pale wanakaa, na hawataki kusema ni nani juu hawataki shida.
Jamaa wa karibu labda pia ametishiwa.
Ametishiwa maisha, ametishiwa maisha. So atakuja aende hivi hivi kitambo ugundue kuna shida fulani, sometimes inakuwa very late. Ya mwisho yenye nitaguzia ni kwamba sisi tukiwa wadogo ama wakati tulikuwa tunakuwa kijijini, kulikuwa na hivi vikundi ama watu ambao wangetuongelesha. Kama ni msichana anaenda kwa aunties, anaongeleshwa the community. So haikuwa ngumu sana kujua hizi madhara mapema. Saizi watoto ambao wako sana sana mijini wanajua hii mambo kutokana na internet ama social media. Na unajua ukijua hivyo unapata ile hamu ya sasa kupractice. Kuna mtandao ingine inaitwa AI ambayo unaweza uliza swali yoyote.
Na utapata jibu.
Utapata jibu, na sometimes inakupea jibu kulingana vile inafikiria inafaa iseme. So unapata inapotosha watu, na sasa ndio vizuri tuongelelee hii mambo hadharani bila kuficha, na tuelimishe wasichana na vijana na wale watu ambao wanahusika. Pia inatakana kukuwe na sera ya kuchunga hao wasichana ambao kuzuia, na wale ambao wamepatikana na hii shida. Unfortunately, unapata ukipata mimba ukiwa na 14 years, there's a chance utapata ingine ukiwa na 16 ama 18. So zinakaa zikirudia rudia.
Kwa hivyo watoto hata ni wanafuatana.
Wanafuatana. So that means kuna problem mahali ambapo hatujajihusisha vizuri kuzuia hii shida ya ngono ya mapema na mimba za teenage pregnancy. So lazima kukuwe na policy, tushughulikie, tujue ya kwamba hao watoto vile tumeongea hapa kwa upana, maisha yao ikiharibika saizi, in the next 20 years hao ndio watakuwa like in the economy, a big percent of the economy ni watu ambao hawana shughuli ya any economic activity na wanategemea kila wakati wanasema serikali saidia, na serikali iwezi ikasaidia kila mtu, manake itategemea ni wangapi wanalipa ushuru, ni misaada gani inakuja kutoka nchi za nje so that wasaidike.
Saidia.
Kwa hivyo kama hakuna hiyo ushuru na hakuna msaada, inakuwa cycle ile tunasema mviringo wa umaskini, yeah, mzunguko wa umaskini, yeah.
Mzunguko wa umaskini. Asante sana, bila shaka umeweza kueleza vizuri. Na sasa bila Pius, kwa sababu wewe ni mtetezi wa mtoto wa kiume, unajihusisha na mtoto wa kiume akiwa kijana, akiwa chini ya umri wa miaka 18 na pia wazee. Wakati sasa katika, kwa sababu hatuwezi zungumza kuhusu swala la mimba za mapema na tumtenge huyu mtoto wa kiume, kwa sababu hawa ndio wanaowapachika mimba wakiwa shuleni, wakiwa wako kule nje, ama wakiwa ni watu wazima, kwa sababu idadi kubwa ya wale wanaowapachika mimba hawa wasichana ni jamaa walio karibu, ila ima ni baba, mjomba ama jirani, ama jinsi daktari alivyosema, labda mfanyikazi aliye karibu na huyu mtoto.
Bila kweli.
Wakati mnapozungumza nao, ni maswala yapi ambayo yanajitokeza? Mbona wanajihusisha sana na ngono ya mapema na hawa wasichana wadogo?
Asante sana. Kwanza ningependa kusema ya kwamba hii dunia ambayo tunaishi, dunia ambayo inachochewa na teknolojia. Wakati mimi nilipokuwa kijana mdogo, singeweza kuwa na simu kama hii, na mimi hata singeweza kuona runinga, kwa sababu hizi ni vitu mimi nimeanza kuona nikiwa mtu mkubwa ama mtu mzima. Lakini vijana wa sasa, watoto wa sasa, ako na miaka 14, miaka 15, mzazi wake anaweza akampatia simu, yeye pia anataka, yeye pia ako na simu, amenunuliwa simu. Na unaona hizi simu ni vyombo vya mabepari.
Na mabepari wanaweka chochote ambacho wanataka, mradi iweze ikaleta nini, iweze ikaleta mapato. Kimimi na ile utafiti ambayo nimefanya, vyombo vya habari, mitandao za kijamii inachangia pakubwa, kwa sababu wale ambao wanapeperusha matangazo za kibiashara wamemweka mtoto wa kike kama kidude fulani, wame over sexualize. So kijana mwanaume akiona hivyo, mtu ameinua chuma miraba minne yako na gym, alafu pengine pia picha inatoa mtoto wa kike amevalia ile ambayo inaitwa crop top, yeye pia anaangalia, anaanza kureprogram mind yake kwa njia moja au nyingine. So pia hiyo ni changamoto nilisema nikija hapa lazima niambie vyombo vya habari, sio tu KTN lakini vyombo vyote vya habari waweze kaa chini na zile shirika ama makampuni ambazo zinatoa matangazo za kibiashara, wasiweze ku-over sexualize, wame commercialize sexuality sana, na hiyo imekuwa ni hatari sana kwa mtoto wa kike. But ukienda kule sehemu za Europe ama kama UK utaona kwamba kuna vile ambayo imedhibitiwa, lakini hapa hatujaidhibiti. La pili, vijana hawa wanaingilia hizi vitu kwa sababu pale ambapo tunaishi kama Kibera, Kawangware, Mathare, Dandora, hizi mitaa za watu, wengine wanaita slum, lakini sisi tunaita mitaa za watu, kule ambao tunaita disco matanga. Disco matanga pia imechangia pakubwa. Utapata watoto wanaishi katika room moja, baba kwa hapa, mama kwa hapa, lakini atapata ile masaa mawili amechomoka, ameenda disco matanga. Wewe unafikiria anafanya homework mahali fulani, mtu fulani amemnunua kwa shilingi 20, kwa shilingi 30, mziki simame na 20 bob, mziki simame na 50. Lakini kwa vile wao ni wadogo, hawajui ni nini ambacho kinafanya nini kinafanyika.
Kinafanyika.
So utapata mtu wa makamu kama Kutieno, niko na pesa, nimenunua na nimesimamisha mziki na 50 ama nimemnunua msichana na 50. Ile hali ya kucheza sio densi ya kawaida. Kesho unaomba mtu akupe mahali fulani, tena uende disco matanga pale pale. Akichovya leo, wanasema chovya chovya umaliza nini?
Asali.
Buyu la asali. Itakuwa ni kama ameshazoea. So leo nimedance, lakini kesho haitakuwa dance. Unaona, kwa jamii yetu huwa tunasema yule mtu ambaye anacheza na mke wako ama rafiki yako, angalia mdomo yake sana. Watakuwa wanacheza lakini wanaongea. Pengine hata anampatia namba kisirisiri, kumwambia kesho tukutane Kencom, tukutane mahali fulani. So mtoto unamuintroduce kwa hizi vitu, lakini ni vitu mbaya sana. Vitu kama disco matanga pale njia yoyote yafaa zipigwe marufuku.
Marufuku.
Alafu hawa vijana pia, ile mazingira ambayo tunaishi, unajua mazingira pia inachangia vitu mingi. Mazingira ya sasa ambayo watu wanaishi, hata watu wakubwa wanaishi, sio ile mazingira ile ya kitambo ambayo tulikuwa na ile ambayo tunaita communal responsibility. Sasa hivi watu wanaishi katika maisha ambayo iko pervasive. Mungu na sisi, kila mtu kivyake. Zile maadili zimepotoka.
Mtoto si wa jamii tena, ni maneno tu, lakini kwa sababu kitambo jirani ingekuadhibu na hata mzazi akuja kuongezea adhabu nyingine, mbona jirani alikuadhibu?
Mtoto si wa jamii tena. Unaona, ni maneno lakini hakuna, unaona?
Kumaanisha kuna kile ambacho kumekifanya. Leo hii thubutu, utapatwa na mambo. Daktari, sijui unataka kuchangia dakika ya mwisho eh? Ama Kotieno waendelee bado?
Acha amalizie hoja yake kwanza.
Ndio. So katika ile hali ya kutokuwa na jamii ambayo inatilia pondo maadili fulani, utapata hawa watoto wa kiume na hawa watoto wa kike pia wamepotoka. Lakini mimi nasema muda haujakuisha, bado tuko na nafasi. Lazima sisi kama jamii, lazima pia saa zingine serikali wasiongelee zile vitu vikubwa vikubwa na wakasahau zile vitu vidogo ambao zinajenga nchi, kwa sababu lile nchi inaanza kujengwa kwa familia. Tukae chini, tuko na Ministry of Culture, tuko na Department of Children Affairs. Hawa watu wakae chini, tuweze kuwa na mdahalo ya wananchi wa Kenya na tuweze kujua ni wapi ambapo tulianza kupotoka. Tukianza kujua haya, Na tukue na ile ambayo tunaita informal curriculum ambayo inaweza tumika hata kusaidia hawa watoto na wale vijana pale mashinani, tutakuwa tumepiga hatua kubwa sana.
Asante sana. Bila shaka muda haunasi, mumezungumza vizuri sana na mumeeleza hali halisi ya jinsi ilivyo. Mumetoa changamoto kwa serikali na asasi husika, kwetu sisi pia wazazi na walezi, tukue tuna uhuru tuweze kuzungumza, tusione haya, tusifiche, tuweke mambo paruanja kama jinsi kochi yenu walivyosema, na pia daktari pia nao wataalam katika afya ya uzazi watoe mchango wao pamoja na maafisa wa afya nyanjani pamoja na wanaharakati. Asanteni sana Wanjiku, Kotieno, Fatuma pamoja na Daktari Kairithi. Ya mtazamaji, nasema asante sana kwa muda wako. Mimi ni Agnes Gakunga, endelea kutazama KTN. Baada ya muda usiokuwa mrefu utakuwa unapata taarifa kwa lugha ya Kiingereza, taarifa za KTN News Desk.